Ken Kikuyu sema ya Ken.
Kwa majina naitwa Nuru Okanga Maloba, Kakamega, Matungu constituency, Kholera Ward, acting MCA, aspirant wa 2027 majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Orera Ward. MCX. Aspirant.
Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi. Mimi kama Nuru Okanga sikuangi tayari kufuatilia mambo ya watu. Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Kabisa.
Ukiambia Omosh ama ukiuliza Omosh atakwambia mimi sikuangi kufuatilia mambo ya watu.
Hiyo ni ukweli.
Lakini watu wanafuatilia mambo yangu na walali.
Na walali.
Mwenye amesema hapa juzi, last month, yeye ndiye alikuja akasema Kisiagi imeibiwa. Tena sasa anakuja kusomea Oscar Sudi ati anasaidia wale watu hawezi jisaidia.
Andika huyu jamaa kiasi huko siasa.
Mimi nataka niambie Ken Nywele Sauce mwenye ana nywele kwa kichwa na ako na 22 years na ni Chebukati.
Nywele sauce.
Juzi Gaucho amemtumia 40,000 hapo akakula. Ukiona anasifu Gaucho anakuanga ametumiwa pesa. Omoshi ni kama Gaucho nani Nywele Sauce Tolibaka Ken ni kama bibi ya Gaucho, kwa sababu
Yeye na Kasmuel. Yeye ni bibi mkubwa.
yeye na Kasemweli nani ndio bibi mkubwa hapo, wanakulana.
Kasmuel.
So mimi nataka niambie Ken, don't be a useless and don't be a stupid. Mimi kama Nuru Okanga naheshimu Mheshimiwa Oscar Sudi. Na mimi msianze kuweka maneno huku na huku, kila mtu ako na bahati yake. Wakati Mheshimiwa Oscar Sudi aliniona, hata ataona mwingine kwa hii bunge. Na mimi nataka niambie Mheshimiwa Oscar Sudi na niambie wananchi ya kwamba wale watu hawajasoma ndio wanasaidia watu sana. Wakati Mheshimiwa Oscar Sudi alinipea pesa, wabunge hawakuwa kwa ODM, si wako? Nilikuwa na support UDA ama nilikuwa na support ODM? Si mimi nilikuwa mtu wa ODM. Na Mheshimiwa Oscar Sudi akaniona kutoka mbali, akaniletea 700. Mnaanza kupiga kelele ati hiyo 700 nilinunua tu tingatinga. My friend, mimi akili yangu inashinda mwenye amesoma. Kenny amesoma na hana kitu. Mimi hiyo tingatinga inaniingizia 450 per day nyumbani. 450 per day.
Waluya munakula ugali.
Haina shida. Mimi najivunia ya kwamba Oscar Sudi alinipea pesa, nikanunua tingatinga, nikaweka store ya mahindi, nikaweka kaduka na nikaongeza stoku ya kuku. Wewe unajivunia nini? Ken anajivunia nini? So Mr. Speaker, hapo sitaki kuongelea.
Maisha za watu.
Nataka niingie kwa mada kwa sababu hii nataka kwenda. Nataka niseme hivi. Mheshimiwa Oscar Sudi, mimi nawaambia for free, kama mtakuwa hai kwa hii Kenya, hii Kenya yetu ya saa hii, atakuja kuwa president wa hii nchi. Mimi nawaambia
Saini doctor.
saa hii Mheshimiwa Oscar Sudi ni doctor, amepewa degree PhD, na wewe uko hapo unang'ang'ana na Mheshimiwa Oscar Sudi.
Serikali ya
Mimi nataka kuwaambia Moi alikuwa standard 7 dropout.
Term 1.
Term 1 standard 6. Moi alikuwa standard 7, ati uongo? Kwani hao watu hawajui historia ya Kenya?
Alikuwa 7. 7.
Moi alikuwa standard 7 na standard 7 ya kitambo ilikuwanga mtu amesoma na alikuwa mwalimu.
Tena alikuwa mwalimu. Exactly.
Standard 7 lakini teacher.
Teacher.
Mwenye alionyesha Moi Nairobi ni baba ya Musalia Mudavadi Mudamba.
Mudamba Mudavadi.
Kama hamjui historia kujeni kwangu.
Na muko wapi?
Na Mheshimiwa Oscar Sudi hizi vitu anafanya, mmeona akipati watu wawili ndio wameonekana wakipatiana chakula. Mheshimiwa Oscar Sudi na PK Salasya amepeana mpaka baiskeli za viwete. Alafu niambie ati Salasya ataanguka kura, matako yako. Ben Washiali, mimi nataka niambie Ben Washiali. Ben Washiali, umekuwa mbunge Mumias East for 15 years. Kazi yenye Salasya amefanya Mumias East, Ni kazi yenye ulifanya miaka 15.
Wao ndio waliuza Mumias.
Nataka niseme hivi. Ben Washari waliuza Mumias.
Waliuza Mumias.
Nataka niambie Mheshimiwa Oscar Sudi, kongole kwako kwa kuona watu wa Kapsaret kuwapea chakula. Na Mheshimiwa Oscar Sudi, one day saa hii mwenye hajasoma huyo Mheshimiwa Oscar Sudi, Timberland yake imeandika watu 480
Andike watu wa Jacaranda.
na mtu mmoja anapata mshahara ya 10,000 per month.
Na kuna Mjaluo kuna hoteli wa MP.
Mnasikia? So mimi nataka niseme hivi, wale watu ambao hawajasoma ndio wako na akili kuliko wenye wamesoma.
Sasa imeingia kwa maisha yake. Sasa tusomee.
Wako na akili, watoto wasome.
Lakini akili tofauti tofauti.
Kuna akili ya kuzaliwa na kuna akili ya kusoma. Mheshimiwa Oscar Sudi ako na akili ya kuzaliwa.
Sema knowledge.
Kama Solomon ako na knowledge. Kuna wasomi wako na pesa hawawezi toa.
Ni ukweli.
Mheshimiwa Oscar Sudi anakumbuka mahali alitoa, mahali alitoka, ndio unaona anapeana chakula. Mmeona mbunge wa ODM amepeana wapi?
Babu Owino bwana.
Babu Owino peke yake ndiye anapeana, amepeana chakula.
Amepeana bwana. Amepeana.
So mimi nataka nimalizie.
Embakasi East yote. Bwana babu amepeana bwana.
Kwani akuletee?
Nataka nimalizie kwa kusema hivi.
Hao ni watoto wa babu, unasikia vile wanakaa ngumu.
Mada ingine ilikuwa,
Siruari.
nataka niseme hivi. Gachagua ako right ya kuongea mambo ya pombe na kukemea pombe Mount Kenya. Ukiangalia hapa Nairobi, mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya hapa, Gachagua ako na right ya kuwatetea kwa sababu mkienda mpime DNA watoto wenu 90% ni Waluhya na Wajaluo.
Hey, hey. Hapo.
Hiyo ni ukweli ya mambo, kwa sababu mnaenda mnakunywa, wanaume wanakunywa pombe, wakifika kwa kitanda our function wanatupea sisi responsibility kama Waluhya, tumalizane huko kwetu, tena tuwaingie tuwafanyie kazi usiku.
Na ni ugonjwa tu.
Haleluya!
Gachagua, pigana na pombe. Na ukiona Gachagua anaongea iko lisemalo lipo. Gachagua bwana, punguza bangi.
Lockdown inakuja yake. Lockdown yake inakuja.
Gachagua ndiye alikuwa msema ukweli, na hii government haitaki mtu msema ukweli.
Lockdown inakuja. Lockdown yake inakuja.
Mnaona Kasonga amepotea, mwenye ametengeneza Ruto sijui akitoka mbio, sijui ameunda Raila akilia, sijui amefanya nini.
Ajaribu Raila aone.
Mimi nataka niambie vijana,
Kasonga jaribu Raila.
tafadhali mkiingia kwa online ama kwa social media usiunde kitu mbaya. Kama yule Mluya ako Kakamega saa hii anatusi Ruto kama kitu ingine. Hiyo ni tasia, hiyo sio tabia mzuri. Saa hii content, piga content ya heshima. Mimi najua Subaru na sipendi mchezo ya Subaru. Subaru mimi sipendi mchezo yayo, na mimi sitamani tena kuingia kwa Subaru. Sitamani kuingia kwa Subaru. Subaru ni mbaya na ni mbaya. Niko hapa na Mr. Mfupi Kibikimbi.
Mfupi ongea alafu.